E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwa channel yako ya Tech TZ, na leo nakwenda kuonyesha namna gani ya kupata mkopo. Kumekuwa na mikopo aina nyingi sana siku hizi kwenye mtandao. So kama una smartphone unaweza ukapata mkopo ya aina nyingi sana kwenye mtandao. So kabla sijaenda kukufundisha namna gani ya kupata mkopo, naomba usubscribe, like, comment chini video gani nifanye next, na tutakutana kwenye yeah. So ngoja nianze kuelezea namna gani ya kupata mkopo. So kitu cha kwanza, njia rahisi, kuna njia ambazo unaweza kupata mkopo kwamba kwenye mtandao unaweza uka download apps, then kitu kingine unaweza ukaomba kwenye mitandao ya simu. Mitandao ya simu amekuwa pia na mikopo ambayo unaweza ukaomba. So mikopo sasa hivi imekuwa ni mingi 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 sana. So unaweza ukaangalia kwenye line yako kuna mikopo mingi. Kwa mfano kama Airtel kuna ile Timiza, Voda kuna Boost, kuna wanaita nini Mgodi, then kuna Empower, kuna mikopo kama hiyo mingi tu. Kwenye Tigo kuna Tigo Nivushe Plus sijui, yeah. Mtandao ambao hauna mkopo peke yake ni Halotel, TTCL, sijaona pia mkopo. So njia ambayo naenda kukuonyesha leo ni njia ya ku download apps, then utajaza details zako, then unapewa mkopo. Unaona. So hiyo ndio njia ambayo naenda kukufundisha leo, sio njia zile za mitandao wala njia za so kama unaangalia ulikuwa unatafuta jinsi ya kupata mkopo kwenye njia zile za mtandao ambazo ziko direct kabisa kwenye simu, hiyo labda kwenye video ijayo, na nimeshafundisha kwenye video za nyuma, so unaweza kwenda ukaangalia then ukaona hiyo video. So moja kwa moja nisikuchoshe sana, niende. So kama una simu yote Android au iPhone, kuna Play Store ama Apple Store. So utashuka kwenye kusearch, sehemu ya kusearch, then utasearch app ya kwanza nzuri kabisa ya kupata mkopo ni hii hapa, inaitwa Flex Cash. Yaani hii ukishamaliza kujaza details zako hapo hapo mkopo unaingia, hamna kusubiri, hamna kufanya chochote, yani hapo hapo mpungo unaingia. Lakini hii huwa anatoa hela kidogo, so anaanza kidogo, then kadri unavyozidi kulipa unaendelea kupata mkopo. So app ya pili ni hii hapa, inaitwa Flower Loan App. So hii ni app ya pili nzuri sana. Hii mara nyingi kama unapewa mkopo, mara nyingi huwa wanakataa, ila wakikubali kukupa mkopo wanakupa mkopo mmoja mzuri sana. So wataanzia na 24,000, then utaendelea, ukiendelea kulipa ndo unaendelea kupata mkopo. So hii ni app ya pili ya kupata mkopo, inaitwa Flower Loan. Na app nyingine ya tatu nzuri kabisa ambayo inapata mkopo ni inaitwa Safi. So inaitwa Safi app. Sorry. Hii hapa inaonekana hivi. Hii ndio app ya tatu ya kupata mkopo mzuri kwenye Play Store. So hii ni app ya tatu hapo unaweza kuiona. App ya nne tutaenda ni Zima Cash. Zima Cash inaonekana namna hii. Hii ni app nyingine ya nne nzuri sana ambayo inaweza kukupa mkopo na ukajikwamua na tatizo ambalo unalo. Na app ya tano na ya mwisho nzuri kabisa inaitwa nadhani wengi wanaijua, inaitwa Branch. Branch app inaonekana namna hii. So kama hizi ndo app tano nzuri zaidi na zinatoa mkopo mzuri sana kwenye mtandao. Na app nyingine ya mwisho kabisa ni popular sana ni Pesa X. Pesa X. Hizi ni app ambazo za bonus nakupa, ila tano hizo za kwanza ni nzuri zaidi kupewa mkopo. So Pesa X. Pesa X inaonekana namna hiyo. Hii ni Pesa X. Yes, inatoa mkopo na watu wengi wamekuwa wakipata mkopo. App nyingine ya bonus nyingine ya mwisho kabisa Ya kupata mkopo. Yeah, nadhani hizo zinakuwa zinatosha. So kama unataka mkopo, kuna nyingine moja ya mwisho, bonus ya mwisho inaitwa yes. Okay. Okay, fine. Hizi ndio app nzuri kabisa za mwisho ambazo unaweza ukapata mkopo mtandaoni. So kama ulikuwa unatafuta njia gani ya kupata mkopo, nadhani nimeweza kukupatia app nzuri, na inabidi uwe na kitambulisho cha NIDA kwenye hizi app. So details ambazo zinatakiwa ni NIDA na yeah, NIDA tu mara nyingi, na majina ya NIDA yafanane na majina ya line yaliyosajiliwa. So unaleta jina la mtu mwingine na kitambulisho cha NIDA kingine, hautapatiwa mkopo. So kama umependa video yangu sorry, kama umependa video yangu, subscribe, like, comment na tutakutana kwenye video ijayo.